KMC hatuwezi kudrag kuhusu hiyo story, ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kaa vibaya ndio vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo ilipita man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na penalty. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football, hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni tukakuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah. Unajua sasa Saduni. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ni nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu na nafikiri mliona anapo press anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikujua kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri. Lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Na nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bwana Kituko, hebu kuwa wakili wangu hapa. Walishaniona nikicheza mechi hata za wanahabari. Si wanahabari wenzetu hapa. Waziri, pokea. Pokea. Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Ibwe game ijayo na Mnyama. Hizi ni salamu.
Wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na heri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tu la Rashid Kwasi. Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa, tunampepea. Waziri alikuwa anajua, anamjua. Tulikuwa ni kipindi wa kuzimia mambo ya makubwa. Tumemzindua juu pale hapo. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja, Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatutajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma. Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC, umeiona timu yetu, umeona tunapocheza. Tukienda kushambulia tupo ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mudi ile yani hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho. No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila alisustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu kuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa.